Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, siku ya leo Mange Kimambi ameamua kuongea swala ambalo limewashangaza sana watu wengi na limesababisha watu wengi sana kumchukia Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz, namna ambavyo Mange ameongelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na chanzo kikuu cha Zuchu kuondoka katika record label ya WCB, lakini pia chanzo cha Zuchu kuachana na msanii Diamond Platnumz. Ikumbuko wazi watu wengi tulishuhudia ugomvi mkubwa kati ya Zuchu pamoja na Juma Lokole baada tu ya Juma Lokole kumuuliza kaka wa Diamond Ricardo Momo kuhusiana na ndoa ya msanii Diamond pamoja na Zuchu ni lini itafungwa, kwa sababu Zuchu amekuwa akililia sana swala hilo la ndoa. Sasa namna ambavyo Ricardo Momo alijibu ilipelekea Zuchu akapata hasira na kuona kuwa familia nzima ya msanii Diamond haimpendi na akaamua kuondoka nyumbani kwa Diamond. Na kwa sasa hivi tunavyoongea, msanii Zuchu ameamua kuvunja mkataba katika record label ya WCB Wasafi, na kesi iko inaendelea huko mahakamani, kwani Zuchu anahitaji kuondoka katika record label hiyo. Hata kama akipatiwa hiyo faini, basi atailipa kidogo kidogo, tofauti na kuendelea kusalia katika record label hiyo bila kuwa na amani ya aina yoyote. Sasa tumekuwa tukishuhudia swala hilo wazi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ugomvi wa Zuchu pamoja na Juma Lokole, na wengi tunafahamu kuwa ugomvi huo ndio umepelekea mpaka Zuchu akaamua kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Lakini Mange Kimambi siku ya leo ameamua kutusanua mchongo mzima ni nini chanzo cha Zuchu kuamua kuachana na Diamond, lakini pia kuamua kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Kwa namna ambavyo Mange Kimambi ameliongelea, amedai kuwa Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz ni chanzo kizima cha Zuchu kuondoka katika record label hiyo, lakini pia Zuchu kuachana na msanii Diamond Platnumz ni kama vile Juma Lokole ametumika tu kama chambo, lakini nyuma ya Juma Lokole kuna Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz ndio waliosababisha Zuchu akaamua kufanya maamuzi magumu kama hayo. Kupitia ukurasa wa Instagram, Mange Kimambi ameposti ujumbe mrefu na nitakwenda kukusomea kitu gani ambacho Mange Kimambi alikiandika kuhusiana na familia hiyo ya msanii Diamond Platnumz. Mange Kimambi ameandika, hii ndo habari ya mwisho nawapa bure. Ingieni Mange Kimambi app au subscribe hapa peji yangu ya Instagram uwe unaotea habari zangu. Hii story nilishawaandikiaga kwenye app toka mwaka jana mwishoni. Sasa ni hivi, Juma na King'ang'a hawana ishu yoyote hao wala ugomvi wowote. Ishu hapa ni Mama Dangote na Esma. Juma anatumika na familia ya Diamond kumfrustrate King'ang'a ili aondoke, yani kumshawishi au kumuumiza Zuchu ili aondoke. Hapo ndo alichokuwa anakimaanisha. Yani Juma anafata maagizo ya Mama Dangote. Familia ya Diamond hawamtaki King'ang'a. Yani akisema King'ang'a hapo anamtaja Zuchu. Wanadai ni mnafiki na anamgombanisha sana na watu wake wa karibu. Mnaambiwa Zuchu anaweza kumjaza Diamond kuhusu mtu fulani na Diamond akajaa, then yeye anakaa pembeni anajifanya mtu asiye na hatia, hakuhusika. Juma, fujo zote unazomfanyia King'ang'a na bado ana uwezo wa kuingia pale nyumbani kwa Diamond, tena King'ang'a akiwepo ndani na akala ubwabwa na Mama Dangote. Yani King'ang'a itabidi amalize matatizo yake kina Mama Dangote kwanza, ndo Juma atampumzisha, atapumzisha. Na Zuchu analijua hili vizuri tu, ila ni vile hawezi kusema hadharani sababu anaitafuta ndoa kwa udi na uvumba, ila she know very well tatizo liko wapi. Mbali na hilo la Juma, Mama Dangote na Esma walijaribu hata kumtumia Tanasha ili kumuondoa Zuchu. Mnaambiwa kipindi mtoto wa Tanasha anakaa mule ndani, Tanasha alikuwa anaingia mule ndani na ile shepu yake mpya anatikisa trako, hamsalimii King'ang'a wala hamuangalii, anakuwa bize na kina Mama Dangote. Kina Mama Dangote wanakuwa wanacheka na kugonga na Tanasha. Yani kina Mama Dangote Wamejaribu staili zote kumuondoa Zuchu mule ndani, ila ni vile wamekutana na king'ang'a wa dunia, haondoki hata wafanye nini. Na baadaye Tanasha alistuka kuwa anatumika, so akakaa mbali. Haya, nimemaliza, sitoi tena habari za bure. Hiyo ni habari ambayo Mange Kimambi aliamua kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuonesha ni kwa namna gani ugomvi wa Zuchu pamoja na Juma Lokole ni feki. Yani nyuma ya Juma Lokole kuna Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz. Sasa watu wengi walikuwa hawafahamu swala hilo, na Mange Kimambi ameamua kulianika waziwazi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na tumeshazoea Mange anatoa umbea wake kupitia Mange Kimambi hapo, lakini ni kwa mara ya kwanza ameamua kuandika hii story kwenye ukurasa wake wa Instagram na kudai kuwa Mama Dangote na Esma ndio wanahusika katika ishu nzima ya Zuchu kuhitaji kuachana na msanii Diamond Platnumz. Sasa hatujajua ni sababu ipi ambayo inapelekea Mama Dangote pamoja na Esma kumkataa Zuchu, lakini pia Mange Kimambi ameanika sababu kuwa msanii Zuchu amekuwa akimshawishi sana msanii Diamond Platnumz kufanya yale mambo ambayo yeye anayahitaji. Yani Diamond kajaa sana kwa msanii Zuchu, na ndiyo maana Mama Dangote pamoja na Esma wanaona kama vile Diamond anapelekeshwa na Zuchu, na wakatumia mbinu zote kumuondoa Zuchu pale ndani, lakini baadaye wakaona mbinu imedunda ya Tanasha Donna, wakaamua kumtumia Juma Lokole amchafue tu kupitia kipindi cha Mashamsham. Na Zuchu kweli katika mpango huo wa Juma Lokole ameonekana amejaa kweli kweli, kwani baada ya taarifa hizo za Juma Lokole kumwalika kaka wa Diamond Ricardo Momo na kumuoji maswali ambayo yanamuhusisha Zuchu, Zuchu akaonekana kukasirishwa sana, na tulishuhudia aliingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na Juma Lokole kuwa hahitaji kuongelewa tena katika media yoyote ile, lakini amedai kuwa media ya Wasafi ilimnyanyasa na mpaka kupelekea Zuchu kufungua mashtaka na kudai kuwa media ya Wasafi kupitia kipindi cha Mashamsham kimekuwa kikimsababishia kumuumiza kisaikolojia kwa namna ambavyo walikuwa wakitumia content zake katika kufanya kipindi hicho. Lakini baada ya ujumbe huo Mange Kimambi kuurusha kwenye ukurasa wake wa Instagram, watu wengi sana wameonekana kucomment na kumshambulia Mama Dangote na kudai kuwa ni mama wa tofauti sana, kwani amekuwa akimtafutia, akisababisha wanawake wengi sana ambao wamekuwa na msanii Diamond waondoke na kuachana na mtoto wake moja kwa moja. Sio mara ya kwanza unaambiwa Mama Dangote kuwakataa wanawake ambao Diamond anakuwa nao, ni mara kadhaa. Hata Tanasha Donna yeye peke yake aliwahi kukataliwa na Mama Dangote na akafanyiwa figisu nyingi sana, akaachana na msanii Diamond Platnumz. Hivyo hivyo kwa wanawake wengine wote ambao msanii Diamond amewahi kuwa nao, tofauti tu na ni mwanamke Zari. Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye alikuwa akipendwa sana na Mama Dangote na ndio mwanamke wa pekee ambaye Mama Dangote hajawahi kumfanyia figisu za aina yoyote. Labda huenda kwa ajili Zari yeye ana kipato kikubwa tofauti na wanawake wengine ambao walikuwa wakitegemea kila kitu kwa msanii Diamond Platnumz. Sasa hiyo ni sababu kuu ambayo imempelekea Zuchu akaamua kuachana kabisa na msanii Diamond, lakini kwa sasa hivi anafuatilia sakata lake zima la kuondoka katika record label ya WCB Wasafi na hahitaji ugomvi na mtu yoyote yule. Anachokihitaji yeye ni kuondoka katika record label hiyo, lakini pia kuachana kabisa na maswala ya kuwa na msanii Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Mange Kimambi kuamua kuanika ukweli huu wote kuhusiana na Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.